Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya jioni.
Naam, msikilizaji, ni jioni tulivu ya Jumatatu ya Desemba 19. Karibu DW kwa niaba ya wote, mimi ni Sudi Mnette.
DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni muktasari wa habari hizo, msomaji wako studioni ni mimi Daniel Gakuba. Rais wa Urusi Vladimir Putin anafanya ziara nchini Belarus baada ya mashambulizi makali dhidi ya mji mkuu wa Ukraine, Kiev. Licha ya kashfa za ufisadi, Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika ya Kusini amechaguliwa kuendelea kukiongoza chama tawala cha ANC. Na waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock anatembelea maeneo yenye mizozo kaskazini mashariki mwa Nigeria. Habari kamili. Minsk. Rais wa Urusi Vladimir Putin amewasili leo katika nchi jirani ya Belarus ambayo nchi yake iliitumia kama njia ya kuivamia Ukraine mwezi Februari kwa mazungumzo na mwenyeji wake Alexander Lukashenko ambaye pia ni mshirika wake wa karibu. Ziara hiyo inafanyika baada ya msururu wa mashambulizi ya kutumia ndege zisizo na rubani yaliyolenga miundombinu muhimu ya mji mkuu wa Ukraine, Kiev, na kusababisha kukatika kwa umeme katika majimbo kadhaa. Zimekuwepo tetesi kuwa Rais Putin ataitumia ziara hii kumshinikiza Lukashenko kutoa wanajeshi wa nchi yake wapigane bega kwa bega na vikosi vya Urusi nchini Ukraine kufuatia mfululizo wa vipigo mnamo miezi ya hivi karibuni kutoka Ukraine. Msemaji wa ikulu ya Urusi Dmitry Peskov amesema tetesi hizo ni ujinga mtupu na uzushi usio na msingi. Johannesburg. Chama tawala nchini Afrika Kusini ANC kimemchagua Rais Cyril Ramaphosa kuwa mwenyekiti wake kwa muhula mwingine wa miaka 5 licha ya kashfa ya kuficha wizi wa mamilioni ya dola uliofanyika katika nyumba yake ya vijijini. Vincent Magwenya, msemaji wa Rais Ramaphosa, amesema matokeo hayo sio mazuri kwa ANC pekee bali pia kwa nchi nzima. Ushindi huo unamsafishia njia Ramaphosa kuwania muhula wa pili wa urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2024 kwa sababu kwa mujibu wa katiba ya Afrika Kusini, rais huchaguliwa na bunge. Wajumbe wa mkutano mkuu wa chama hicho tawala wapatao 3,000 na 4,300 kumradhi, wamempitisha Ramaphosa kwa kura 2,476 dhidi ya 1,897 zilizomwendea mpinzani wake waziri wa zamani wa afya Zweli Mkhize. Wachambuzi wanasema ajenda ya Rais Cyril Ramaphosa kufanya mageuzi makubwa ndani ya ANC yatakumbana na upinzani mkali kutoka kwa maafisa wapya waliochaguliwa katika uongozi wa chama hicho. Berlin. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Ujerumani Annalena Baerbock aliyeko ziarani nchini Nigeria atautembelea ukanda wa kaskazini mashariki mwa nchi hiyo unaokabiliwa na kitisho kikubwa cha usalama kujua hali ya usalama ilivyo. Atasafiri kwenda mji wa Maiduguri, umbali wa kilomita 800 kaskazini mwa mji mkuu Abuja, ambao ni makao makuu ya jimbo la Borno linalotajwa kuwa ngome ya kundi la kigaidi la Boko Haram. Baerbock atafika katika kambi ya wapiganaji wa zamani na wafuasi wa kundi la Boko Haram ambao wanapewa mafunzo ya kurejeshwa katika jamii. Asubuhi hii waziri huyo wa Ujerumani alipangiwa kukizuru chuo cha masomo ya ufundi stadi kilichoko katika mji mkuu Abuja, ambacho kwa msaada wa Ujerumani kinawafunza vijana maarifa ya useremala, kutengeneza matofali na ufundi bomba miongoni mwa masomo mengine mengi. Katika ziara hiyo ya Nigeria, Bi Baerbock anaambatana na waziri wa utamaduni Claudia Roth. Ni taarifa ya habari za ulimwengu inayokujieni moja kwa moja kutoka DW mjini Bonn. Montreal. Nchi za dunia zimekubaliana kutenga theluthi moja ya eneo jumla la sayari ya dunia ifikapo mwaka 2030 kwa ajili ya kutunza bioanuwai. Makubaliano hayo pia yanalenga kuhifadhi mifumo muhimu ya ikolojia kama vile misitu ya mvua na mabonde chepechepe pamoja na haki za wakazi asilia Wa maeneo hayo. Hayo yameafikiwa katika mkutano wa kimataifa wa bioanuai uliomalizika leo mjini Montreal, Canada, maarufu kama COP 15. China ambayo ilikuwa mwenyekiti wa mkutano huo imetangaza makubaliano hayo licha ya pingamizi lililowekwa na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mnamo dakika za mwisho. Shirika la Maendeleo la Umoja Mataifa UNDP limesifu makubaliano hayo liliyoita ya kihistoria, likisema yanamaanisha kuwa watu wa dunia wanaweza kuwa na matumaini ya kusimamisha kutoweka kwa spishi za viumbe hai. Mkutano huo ulipigiwa upatu kama fursa ya mwisho ya kuyaokoa mazingira ya asili ya dunia. The Hague. Waziri Mkuu wa Uholanzi Mark Rutte ameomba radhi leo kwa niaba ya serikali yake kwa dhima ya Uholanzi katika utumwa na biashara ya watumwa. Katika hotuba ya dakika 20 amesema wanajua kuwa hakuna muda mzuri kwa kila mmoja na hakuna maneno sahihi kwa kila mmoja wala mahala mwafaka kwa kila mmoja. Amesema serikali yake itaweka fuko kwa ajili ya juhudi za kushughulikia urithi wa biashara ya watumwa duniani. Kauli yake ya kuomba msamaha imetolewa licha ya shinikizo kubwa lililokuwa likimtaka acheleweshe hatua hiyo. Bangkok. Wanamaji nchini Thailand wanatumia boti kadhaa na helikopta katika operesheni ya kuwatafuta mabaharia 31 ambao meli yao ilizama jana Jumapili. Dazeni kadhaa za wenzao wamenusurika na kuokolewa kutoka bahari iliyochafuka. Msemaji wa jeshi la majini la Thailand, Pogkrong Matradpin, amesema watu 75 waliokolewa wakiwa hai, lakini wengine 31 hawajulikani walipo. Mmoja wa mabaharia walionusurika ambaye hakutajwa jina amesema kupitia mitandao ya kijamii kuwa walilazimika kubakia baharini kwa muda wa masaa 3 kabla ya kuokolewa. Waziri mkuu wa nchi hiyo Prayut Chan-o-cha amesema bado uchunguzi unaendelea kubainisha chanzo cha ajali hiyo. Idara ya uokozi imesema shughuli zinazoelekezwa zaidi katika eneo la bahari la mita mraba zipatazo 770, umbali wa kilomita 30 kusini mwa mahali ilipozama meli ya mabaharia hao iitwayo HTMC Sukhothai. Na hatimaye San Francisco, watumiaji wa mtandao maarufu wa Twitter wameunga mkono kuondoka kwa Elon Musk katika nafasi ya mkurugenzi mkuu wa kampuni ya mtandao huo miezi miwili tu baada ya bilionea huyo kuchukua udhibiti wake. Kupitia kura ya maoni iliyoitishwa na Musk mwenyewe Jumapili jioni, asilimia 57.5 ya watumiaji wa Twitter wametaka achie wadhifa huo dhidi ya asilimia 42.5 waliotaka aendelee. Mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.